Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami pota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno andiko subscribe na turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kumjibu mama mzazi wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, pamoja na dada wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Esma Platnumz, juu ya haya ambayo yanaendelea baada ya mwanadada Zuchu bana kurudisha mabegi kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond bana na mwanadada Zuchu wamerudiana rasmi siku ya juzi, na maneno yalikuwa mengi sana kwa hiyo ya kijamii. Sasa mama mzazi wa Diamond bana alizungumza kusema kwamba anashangaa wala yeye mwenyewe hakutarajia kuona kwamba Diamond angeweza kurudiana na Zuchu, kwa maana kwamba tokea waachane na Zuchu alikaa naye mwanae na kumsihi sana kutotaka warudiane na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kumtoka jamii kuonekana kwamba mwanadada huyo amekuwa akitumia nguvu za kishirikina bana kumloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda. Ndio maana amekuwa ni mtu ambaye hasikii wala haambiliki lolote na mama mzazi Diamond bana. Ndio maana baada ya Diamond Platnumz kuachana na mwanadada Zuchu alikuwa karibu sana mwanae, mpaka baadhi ya watu kuzungumza kusema kwamba kwa nini mamake Diamond amekuwa ni mtu ambaye akiwa karibu sana hivi sasa na Diamond tokea achana na mwanadada Zuchu, mpaka kusema kwamba kuna nini baina ya wilaya, mpaka watu kuanza kuhisi kusema kwamba huenda labda mama wa Diamond Platnumz aliamua kumuondoa mwanadada Zuchu ili awe na mwanae. Kwa hiyo ni maneno ambayo alikuwa anasambaa sana mtandao wa kijamii, mpaka mama mzazi wa Diamond aliwajibu mashabiki kuambia kwamba mimi siwezi kuishi na mwanangu, lakini ukweli ni kwamba niko karibu na mwanangu siku zote kwa swala zima la kumfariji na wala si kwa sababu ameachana na Zuchu, kwa maana kwamba mimi mahusiano yao Zuchu na Diamond kwanza siyafahamu kama Diamond ana mahusiano na Zuchu, kwa maana kwamba hakuwahi kuniambia hata siku moja. Sasa na washangaa nyinyi ambao mnazungumza kusema kwamba Diamond ameachana na Zuchu. Kwa hiyo ni kauli ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamond kumaanisha kwamba kama vile hataki kuona ule ukaribu wa bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Lakini vile vile mpenzi wa Bio Media, nadhani unafahamu ya kwamba mama mzazi wa Diamond ni miongoni mwa watu ambao hawataki kusikia Diamond akiwa na mahusiano na mwanadada Zuchu, ndio maana amekuwa akipiga vita sana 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 ukaribu wa bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba imeonekana kwamba kama vile wao wamekuwa waendana, lakini vile vile mwanadada Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond. Mamake anahisi kwamba huenda akamuondosha kwenye top 10 ya wasanii matajiri hapa nchini Tanzania, kwa maana kwamba Diamond ni msanii namba 1 ambaye anaongoza kuwa na pesa. Kwa hiyo huenda ikawa labda mahusiano yakamvuruga ambao kupelekea kusababisha kushuka kiuchumi, kwa maana kwamba kumekuwa na mifano mingi sana ambayo inaendelea kwa baadhi ya mastaa pamoja na watu maarufu kuangushwa na mapenzi. Kwa hiyo huenda ikawa labda mama yake na Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimlinda sana mwanae ili asiangushwe na mapenzi awe amini astike tatizo zima la kutafuta pesa, kwa maana kwamba ametoka katika maisha magumu sana. Kwa hiyo hataki kuona mtu yoyote ambaye anataka kuwarudisha nyuma. Kwa hiyo ni mambo ambayo alikuwa anaendelea kutrendi juu ya hiki ambacho kinaendelea baada ya mama yake na Diamond bana kuzungumza kauli kama hiyo kumjibu mwanadada Zuchu. Sasa kwenye moja ya post ambazo ameposti mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story bana, alimjibu mama yake na Diamond juu ya haya ambayo yanaendelea kwa kuzungumza kusema kwamba yeye hakumtaka Diamond amrudie, lakini yeye mwenyewe Diamond ndo amekuwa akimsumbua kila siku kwenye DM yake Instagram mwanadada Zuchu na kusema kwamba turudiane turudiane, siwezi kuishi bila wewe. Lakini vile vile alitumia trick ya kusema kwamba waachie ngoma inajulikana kwa jina la La ambayo wameachia siku ya juzi na ina trend kinoma noma kwenye jamii. Lakini mwanadada Zuchu alizungumza kusema kwamba hakuwa na wazo la kusema kwamba Diamond ametaka warudiane, lakini yeye alihisi kwamba huenda kwa labda waachie hii project ambayo alifanya muda mrefu, alafu baadaye kila mtu aendelee kuwa na mambo yake. Lakini baada walipokuwa pamoja kwa zima la kurekodi hivi viclip vao, akaonekana kwamba Diamond anamforce mwanadada Zuchu kurudiana naye kisirisiri. Ndio maana yeye ameona sasa alinde heshima ya bosi wake, basi ameamua kurudiana naye. Kwa hiyo ni kauli ambayo alizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sio yeye ambaye anamng'ang'ania Diamond, lakini pia Diamond naye pia ni miongoni mwa watu ambao pia wanamlazimisha sana Zuchu arudi kwenye maisha yake. Kwa hiyo mwanadada Zuchu bana aliamua kujivua na kusema kwamba itoshe tu kusema kwamba kuniita king'ang'anizi ishie, kwa maana kwamba muangalie na upande wa pili nao kwa maana kwamba muangalie Diamond naye pia amekuwa ni mtu ambaye akimlazimisha sana mwanadada Zuchu kurudiana naye, na ndio maana Zuchu ameona kwamba ni ngumu sana kutokurudiana na Diamond. Kwa hiyo juu haya ambayo yanaendelea imekuwa ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa kumjibu mamake na Diamond, kuonekana kwamba kama vile Diamond naye pia ana kilanga kwa mwanadada Zuchu, kwa sababu anafahamu ya kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kutoka jamii kwamba Zuchu aendani naye, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa akimloga, lakini vile vile Zuchu amekuwa akimshusha sijui kiuchumi, lakini Diamond bado amekuwa akimng'ang'ania mwanadada huyo. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu dhahiri shahiri amemjibu mamake na Diamond kusema kwamba yeye sio king'ang'anizi kwa Diamond. Kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ni kwamba Diamond yeye ndo mtu ambaye naye pia amekuwa akimlazimisha sana Zuchu warudiane, kwa maana kwamba kuna kitu ambacho huenda kawa labda anapata faida kupitia mwanadada Zuchu bana. Kumbuka kwamba hata kipindi cha nyuma alipogombana Diamond na Zuchu, Diamond ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa namba moja kwenda kumuomba msamaha mwanadada Zuchu ili warudiane. Kwa hiyo Diamond kwa Zuchu naye pia kuna kitu ambacho anakipata. Kwa hiyo watu wasiangalie tu kumsema mwanadada Zuchu kuonekana kwamba ni king'ang'anizi kwa Diamond, hata pia Diamond naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa pia nao walaumiwe juu hiki ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba yeye amekuwa akitumika kumchafua mwanadada Zuchu, lakini vile vile yeye amekuwa ni mtu ambaye akijisafisha kwa Zuchu. Kwa hiyo watu wanahisi kwamba Zuchu ni mbaya kwa mwanadada Diamond, lakini vile vile Diamond amekuwa ni mtu ambaye akijisafisha kwa mashabiki kuonekana kwamba yeye pia sio mbaya kwa mwanadada Zuchu, ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kumuomba msamaha kila siku. Kwa hiyo watu wengi sasa wanaanza kuzungumza kusema kwamba Diamond sasa basi ni mchonganishi, lakini vile vile ni mnafiki. Kwa nini amekuwa huku akizungumza hili na huku anakuwa akizungumza hili? Kwa hiyo wamekuwa watu hawamuelewi. Badala yake amezungumza kusema kwamba ni mtu ambaye anatengeneza sana trending, watu waendelee kumfuatilia, ndio maana amekuwa hakauki kuwa mikononi kwa mwanadada Zuchu. Anaamini kwamba Zuchu ndio sehemu yake ya trending bwana. Ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kupitia hiyo kijamii baada ya haya ambayo yanaendelea. Lakini vile vile mwanadada Zuchu pia amemjibu dada bwana mkubwa Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz, juu yale ambayo ameyazungumza siku ya jana kusema kwamba hana ugomvi wote na mwanadada Zuchu, na vile vile amekuwa ni mtu ambaye akitamani sana Zuchu kurudi kwenye maisha ya Diamond na kusema kwamba anampenda Zuchu kama wifi yake bwana, kwa maana kwamba hakuwahi kumchukia Zuchu na wala hakuwahi kugombana na Zuchu. Sasa kwenye posti hiyo hiyo pia Zuchu alimjibu mwanadada, hapa namzungumzia dada wa bwana mkubwa Diamond Esma Platnumz, ya kwamba yeye bwana hakuwahi kuwa na ukaribu na Esma Platnumz. Ameshangaa tu kumekuwa na trending hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Esma Platnumz sijui ana ukaribu naye na kusema kwamba hawa ni watu ambao wamekuwa tu wakizungumza mazingira ambayo kama vile ninapokuwa na Diamond amekuwa ni watu ambao akizungumza pembeni kuonekana kwamba mimi sifai kuwa na Diamond, lakini ninapoondoka kwa Diamond amekuwa ni watu ambao wakinitaka nirudi kwa Diamond. Kwa hiyo mimi naamini tu kama vile unafiki ambao unaendelea, lakini all in all yote ambayo yanaendelea mimi namwachia Mungu, lakini pia niseme tu ya kwamba siwezi kumwacha Diamond na mimi Diamond hawezi kuniacha. Na kauli hiyo ambayo inazungumza kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba mimi ni king'ang'anizi, msiwe tu mnanirushia mimi, hata Diamond naye pia ananing'ang'ania mimi, kwa maana kwamba huenda labda kuna kitu ambacho anapata faida kupitia mimi, na ndio maana akauki kusema kwamba ananipenda nirudiane naye kila ninapogombana naye bana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kwa jibu mashabiki pamoja na mamake na Diamond juu ya haya ambayo yanaendelea kutoka kijamii kuonekana kwamba yeye ni king'ang'anizi kwa Diamond na kusema kwamba Diamond naye pia ni miongoni mwa watu ambao inabidi nao pia wazungumziwe juu ya haya ambayo yanaendelea kuonekana kwamba Zuchu ni king'ang'anizi kwake, hata yeye pia Diamond ni king'ang'anizi kwa namna fulani kwa mwanadada Zuchu bana. Kitu ambacho kina trend na kumake mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii bana. Unadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kumjibu mamake na Diamond pamoja na dadake na Diamond Esma Platnumz, unadhani ya kwamba ni kweli mwanadada Zuchu amekuwa ni king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond, au pia naye Diamond anatakiwa alaumiwe kwa staili yake kutokana na haya ambayo yanaendelea? Drop a comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa warushiwe lawama kwa sababu naye pia amekuwa akimng'ang'ania mwanadada Zuchu. Tutapita na video hiyo. Hope enjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update ndio mwanzo wa nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza subscribe, pia kwa notification, kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata fizo habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.